Naam, karibu tena mtazamaji. Serikali imetangaza kuunga mkono mwaniaji wa kiti cha Kasipul chini ya chama cha ODM Boyd Were kwenye uchaguzi mdogo ujao wa Novemba 27. Naibu wa Rais Profesa Kithure Kindiki kwenye ziara yake eneo la Homa Bay ametangaza kwamba hatua hiyo imechukuliwa kwa mujibu wa makubaliano yaliyotiwa saini kati ya chama cha UDA na ODM. Alijiri huku Rais William Ruto akiufokea upinzani ambao amesema kwamba hauwezi kuwafikia matakwa ya Wakenya.
Nikisema tu, unasema tap.
Huku kampeni za uchaguzi mdogo kwenye maeneo tofauti zikiendelea, serikali imeonekana kujipanga kuhakikisha inapata ushindi kwenye maeneo mbalimbali. Ijumaa, naibu rais Kithure Kindiki alitoa eneo la Kasipul, kaunti ya Homa Bay, na hapa akatangaza msimamo wa serikali kwenye uchaguzi mdogo wa Kasipul.
Tumesikizana mahali kuna candidate wa chama ambacho ni chama cha broad based, sisi zote tunaunga pale, tuna support huyo candidate kama candidate wa broad based.
As a party, we will be inside the broad-based government. And we will support the government of Dr. William Samoei Ruto together with yourself, Professor Kithure Kindiki.
Kindiki ambaye alitoa msaada kwa kina mama na vijana amesema kuwa UDA itaunga mkono wawaniaji wa nafasi za ubunge kwenye maeneo ya Ugunja na Magarini, akitaka viongozi wa ODM kusalia kwenye serikali ya umoja.
Wale ambao wanatuleta katika mambo ya siasa, ukiwaona waambie mambo bado, mambo bado, mambo bado. Wawache kimbelembele, wawache kiherehere, wawache perepere. Siku ya siasa inakuja.
Wakati huo huo, Rais William Ruto ameshambulia upinzani akisema hauna uwezo wa kuendeleza maendeleo ambayo serikali ya Kenya Kwanza inaendeleza.
We are also going straightening the CBC program. We are improving matters to do with university funding. The new student-centered model will make sure that every child in Kenya who is going to university, irrespective of the background of their guardians or parents, have access to university education.
Rais alizungumza akiwa maeneo ya Busia ambapo alizindua miradi kadha wa kadha. Daniel Kariuki, KTN.
Beyond the gleaming skyscraper.